Nataka sema hivi,
Ndio.
mnafiki ni mtu ambaye wakati mko naye anaongelea mambo ya wengine.
Mm. Mm. Mm, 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 mm.
Yaani mko naye, badala ya kusema kwamba muongelee mambo inayowahusu nyewe wawili, muongelee mipango, muongelee mambo ya nchi, muongelee biashara.
Mm. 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 Mm.
Yeye wakati wote utaona maneno yake ni kuongea majina ya watu. Fulani yuko hivi, fulani alifanya hivi, fulani alienda hivi.
Mm, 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 mm.
Yaani ndo maisha ya mnafiki. Ukitaka ugundue mnafiki ni kwamba kuwa anasikiliza maneno yake anayoongea.
Mm.
Gisi anakujaga kwako kukusikiliza na we msikilize.
Mhm.
Ukiona tu anakujaga tu kichwa ya neno leo fulani, akikupigia simu ni kukuambia habari za mtu fulani, ni mnafiki.
Mm. Mm, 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 mm,
Na ujue kwamba vile vile anavyokuja kuongea mambo ya watu kwako ni vile vile ya kwako.
mm.
Akienda kwa wale wengine anaongea ya kwako.
Ndio maana mpendwa katika Bwana, watu kama hawa kila sehemu ambapo wapo hawakosagi kuleta historia ya maisha ya watu wengine, mpaka unajiuliza huyu anakuwa na wakati gani ya kuwaza kwa ajili ya maisha yake? Anajua historia ya wengine, mpaka unajiswali huyu ambaye anaeleza maisha ya wengine hivi, yangu pengine anaeleza namna gani sehemu ambapo sipo? Mtu kama na huyu sio mtu mzuri wa kukaa naye. Watu wana mada nyingi ya kuongelea, ongelea biashara, ongelea mpira, ongelea niseme vitu vya serikali, ongelea mada ziko nyingi.
Yes.
Kwani kuongelea maisha ya watu yatasaidia nini? Yatakufanya ukuwe na nini hasa?
Na wakati unaongelea ya watu, umekumbuka ya kwako?
Mm. Mm. Aha, hapo sasa.
Pambana, yani tunatakiwa kila mtu apambane kwanza na hali yake kabla ya kuongelea mambo ya watu.
Mm. Mm.
Jiulize kwanza wewe umejifanyia nini.
Umejifanyia nini? Ndio.
Kwa hiyo hiyo ni tabia tu za wanafiki kuongelea mambo ya watu.
Mm. Mambo ya watu. Mpendwa katika Bwana, wewe ambao unayetufuata kwa Bienve Ministry Online, endelea na kulike, kupartager, kukommente zaidi sana. Kama uko na mnafiki, maombi yetu siku ya leo, Mungu amubebe mbali na wewe.
Akudisconnect naye kabisa.
Yaani iko sawa vile aku libere na yule mtu, sababu ni mtu mbaya.
Yes.
Na ingine jambo ambalo mnafiki huwa anafanya, mnafiki hezi apendake maendeleo yako, atakuonyesha anafurahia maendeleo japokuwa hapendi maendeleo.
Yeah.
Tulikuwa tunaongea na mtumishi wa Mungu hapa, akanambia, mpendwa katika Bwana, nafurahiaka namna gisi unakuwaka, najisikiaka. Yani ananiongelea vitu ambavyo mimi nafurahi kuvisikia, lakini mnafiki atakwambia, kwanja hiyo Bienve Ministry Online ina faida gani? Muzime, mwache, mnatuumiza tu masikio, sijui hiki na hiki. Yani yeye hatakagi watu waendelee.
Yaani mnafiki ni mtu mwenyewe ukiwa naye
Mm. Mm.
hataki we uonekane.
Mm.
Mnafiki ni mtu ambaye hataki mazuri yako yaonekane.
Mm.
Mnafiki ni mtu ambaye hataki watu waone talent yako, waone uzuri wako.
Mm, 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 mm.
Yaani anajua kwamba huyu fulani una uwezo fulani, anajua kwamba una nguvu, anajua kenye unaweza, lakini hakuna siku mnafiki atakuongea vizuri kwa watu wengine kwamba mnatafuta kitu fulani fulani anaweza kukifanya, mnatafuta mtu anaweza kutupatia jambo fulani.
Kweli. Mm. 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 Mm.
Hawezi kukutetea hata siku moja. Ye atajionyesha kama vile anakuprotect, anakuambia hapana, unaona, natakiwa kujitunza, natakiwa kujificha, tusijionyeshe onyeshe sana.
Mm. Mm.
Sio kwamba anakuprotect, lakini anafanya usionekane. Usione. Ni wengi sana, ni wengi sana.
Ndiyo, kusema ukweli, ukweli ni kwamba unajua wakati uko na rafiki yako, ndugu yako, collaborateur, na munaenda sehemu ambapo kuna utukufu fulani, kuna hali fulani na mumetembea naye, alafu hata kama ni yeye ndo amealikwa ama ni yeye ndo anajua ile nafasi, kama mnatembea naye, kama alikuwa mtu mwema, mtaikaa sehemu moja na mtapokelewa vile vile. Lakini mnafiki anafanya nini? Yeye anakuacha kwanja huku nyuma, yeye anajionyesha kwamba yeye ndo yeye, na hata kusema na hata kuongelesha labda akisema, bakimuuliza mbona umekuja na mtu, sema kijana wangu huyo ndugu, yani analeta jambo ya kukuvunja, ya kukushusha ili kwamba usionekane.
Ya kukushusha. Yes.
Na watu kama hawa ni watu ambao ni wabaya, hata waone Kitu ambacho kiko ndani mwako wanatakaka kila leo kukizimisha ili kwamba kisionekane, na hawezi kukuunga mkono hata kujambo lolote lile.
Ndio. Na anafanya kama vile iko anakuprotect, anakuficha, yani anakutunza usiharibike.
Mm. Mm.
Unaona? Sababu ni mnafiki, ni mtu anafanya vitu anavyovifanya sio ndio viko ndani mwake. Ana agenda.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sikia nikwambie rafiki, mtu yoyote ambaye kazi yake anakuwaka anakuambia tu mambo mazuri, anakusifia kila siku, ukifanya lolote yeye anasemaga tu excellent, unafanya nini excellent. Yani hakuna siku aliwahi kukuambia kwamba hapa umekosea.
Eh,
Ni mnafiki, anakudanganya, anakudanganya.
ndiyo kweli.
Na alafu kingine, mtu ambaye anakuwa anakuambia tu negative, yani anakuwa anakukosoa saa zote.
Mm.
Umekula amesema unafanya vibaya, umevaa, yani anakuambia hapo umefanya, hapo ulikosea, hapa uliko, yani yeye ni kutafuta tu makosa, makosa, makosa. Never. Ni mnafiki.
Ndiyo.
Mtu wa kweli anakuambiaga mazuri yako, wewe ni mtu mzuri, wewe unajua hiki, wewe uko vizuri hiki, na atakuambia kuiki hapa ndugu yangu unakosea, kuiki hapa umefanya vibaya.
Mm. Mhm. Mm. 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 Mm.
Ndio hivyo.
Mm. Mm.
Usiishi na mtu ambaye yeye anaonaga tu mazuri mazuri kwamba ndo anakuambia nakupenda.
Mm. Mm.
Hapana, ni uongo.
Mm. Kweli, sababu mtu ambaye anakupenda hata kuwa na woga kuambia mabaya yako, hata kuwa na woga kuambia yale ambayo unafanya, hata kuambia hongera, umekosea hapa ndugu yangu, badilika, enda hivi na utafanyikiwa.
Yes.
Lakini mtu ambaye hakushauri, yani unafanya mabaya haimuhusu, unafanya mema, yani ongera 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 kumema tu, hajawahi sema ya kwamba huyu ndugu amekuwa anafanya vema, lakini hivi amekosea, ngoja nimtembelee.
Na pia kukuambia kosa inategemea atakwambia namna gani.
Mm,
Sababu mimi najua mtu ambaye nampenda, kwanza mazuri yake nitamwambia hadharani, nitasema hadharani.
mm, mm, ndio. Mm, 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 ndio.
Kwa mfano ndugu yangu Gospel hapa, mimi najua mazuri yake na niko kabisa free kuyaongea. Ni mtu ambaye kwanza ni mtu mwenye kwanza kimwili tu ni mtu mwenye anajua kujitunza.
Mm, mm.
Unaona, yuko strong, yuko fit.
Asante, asante. Mm,
Yani anakula kwa discipline, anatunza mwili wake, anafanya gym, unaona, anavaa vizuri, unaona, alafu tukienda kwenye mambo ya kiroho ni mhubiri mzuri.
ndio, ndio. Asante sana,
Mimi natambua wakati wote namsikiliza akihubiri, anahubiri na power.
asante sana. Wow, asante sana.
Yani na anapenda kudevelope power wakati anapoachilia message.
Mm, mm,
Ni kitu ambacho mimi mwenyewe naomba Mungu na mimi nipe hata hii neema.
mm,
Ni kitu kizuri ambacho ni vingi sana, hivyo ni baadhi tu.
mm, mm.
Lakini hapa sasa ukisubiri kwamba niseme mabaya yake, hautanisikia. Nitamwambia private.
Ndiyo, ni kwamba yule ambaye anakupenda kwa ukweli, yule ambaye haiko mnafiki, ni mtu ambaye anaweza kutoka kwake, anakuja kukutafuta kwa siri, anakuambia ndugu yangu, nimeona hivi, nimesikia hivi.
Nitamwambia private.
Lakini yule ambaye ni mnafiki, akisikia mabaya yako, atakuja kwenye television, atakuja live, ataenda TikTok, anafungula mada. Na watu kama na hawa wanasema no, sisi hatuwezi kutetea maovyo, hatuwezi kutetea zambi, hatuwezi kufanya hivi, japokuwa tumeitwa kuombeana na kufichiana aibu na kuchukuliana.
Kuchukuliana. Ndio.
Ndio.
Pointi nyingine hapa tu wa watu ambao hapendi ni mtu wa kukushusha, mnafiki.
Mm.
Mtumishi wa Mungu nisaidie.
Ndio.
Hivi kwa nini wapasta wale ambao ni wababa, tunawapa nafasi, tunawaheshimu kama vile wababa.
Mm. Mm. Wababa. Mm.
Hivi kwa nini hawawezaki hawapendi? Au mimi kwa muonekano, kwa kutazama kwangu, sio wote, lakini wengine yani hawataki sisi au nyinyi ambao ni watoto mfanye zaidi.
Mm. Mm. Mkwande jaizi. Kwanja kila baba chini ya jua, Bishop Wanzire anatakaga mtoto wake akuwe zaidi yake.
Ndio maana hata Yesu, mimi mfano mmoja tu ambao Yesu anasema mtafanya zaidi ya vile ambavyo mimi nimefanya.
Mm. Mm. Zaidi.
Sasa kwa nini baba wengi hawapendi watoto wafanye zaidi ya mimi naongelea kwanza wa kiroho au wa baba wa kiroho.
Papa, wengi sio wa baba, Wengi wamejiita wa baba lakini hawajui thamani ya ubaba. Sababu baba yote yule atataka mwanaye afanye zaidi yake vizuri sana na bora zaidi. Unajua kuna ile kitu ambacho tuko naita hypocrisy ama unafiki. Ni wakati wewe unafikiri baba hapendi akuweke majaribuni, akuexpose, akuachi, yani anakubanabana tu hivi.
Naye anakuonyesha tu kwamba nakutayarisha kwanza.
Unafikiria na kutayarisha na kutayarisha, kumbe ameona ndani mwako muna karama, ndani mwako muna vitu vya Mungu ambavyo vinaweza saidia taifa la Mungu. Alafu anasema huyu kijana huyu anaweza kunipindua. Unaona? Sasa yule mtu hana ubaba, yani amejiita tu baba lakini ndani mwake hamuna ubaba.
Kumbe kukua baba sio kukua na ubaba. Unaweza kuwa baba kwa umri, unaweza kuwa baba wa experience, unaweza kuwa baba sababu ya position, lakini hauna ubaba ndani yako.
Hauna ubaba. Ni vile sababu kila yule ambaye niseme, unajua tunapoongelea maisha ya roho tunaweza kuilinganisha tena na maisha ya mwili.
Ndio.
Ukisema mimi ni baba, wewe ni baba kwangu, yani unanijua umri wangu, unajua nguvu zangu, unajua madhaifu yangu na unaweza kunisaidia kungazi zote. Lakini utaona mara nyingi mimi ni baba, haya wewe ni baba, pahali utake mimi nipande, unataka nishuke. Pale hauko baba, pale unabeba tu jina, lakini roho ya ubaba hauna ndani mwako.
Basi mimi nakuomba tu baba, kwa heshima yote na kwa unyenyekevu mkubwa sana, naongea na watumishi wa Mungu wa baba yoyote, sababu unaweza kuwa
Ndio. Wanawaita wa père spirituel.
basi tuwe na roho ya ubaba, sababu watu wa dunia wametuonyesha kweli kweli ya kwamba mtu mmoja tu duniani ambaye anataka na anakuombea ufanye makubwa kuliko yeye ni baba yako mzazi wa kimwili.
Ndio.
Kwa hiyo na wababa wa kiroho basi tuonyeshe pia kama mumeitwa baba kwa haki, na mtake na kuwawezesha watoto wafanye zaidi ya nyie wa baba.
Ndio.
Itakuwa baraka sana. Tuko naendelea hapa, tulikuwa naongelea tabia za mnafiki.
Ndio. Tabia za mnafiki.
Mnafiki kitu kingine ni kwamba ni mtu ambaye mkiwa na watu anafanya kama vile hakuoni,
Ndio. Anakusahau.
anafanya kama unaongea alafu anajifanya kama hasikii.
Ayayaya, mkiwa na watu yanajifanya wewe haupo.
Yes, haupo.
Hiyo ni tabia mbaya ambayo wanafiki huwa wanakuwa nayo. Niseme mumeenda kwenye meeting, mumeenda kwenye sehemu ambapo kuna watu wakubwa ama sehemu ambapo kuna watu, ametembea na wewe lakini anafanya wewe upotee, usionekane, uzimike. Hiyo itakufanya ujue mtu gani ninadili naye. Ni mnafiki, sababu angekuwa mtu mzuri wa kunitakia mema angenishirikisha katika mambo haya. Ndio.
Ndio maana nimesikia hata ukiongea kwamba mtu mwingine mnaweza kawa mko naye vizuri wakati ambao mko napambana, wakati mko napigana, mko natafuti, mnapigana, mnapambania maisha, alafu mmefika pale mmeinuliwa, anakusahau.
Ndio.
Mmepambana na mke wako, mmeanza huku chini, alikupenda hauna kitu, umepanda umepanda, yuko pale anakuvumilia na umaskini wako, anakuvumilia na madhaifu yako.
Hauna lolote.
Leo umekuwa pale juu, unaanza kumsahau, unaanza kumuona mwanamke mshamba, haujui kuvaa, haujui nini, unaanza kutafuta wale ma VIP.
Hafai.
Ni unafiki mbaya sana, ni usaliti, ni usaliti.
Hiyo ni unafiki, ni unafiki kweli. Unafiki tena usaliti.
Yes, mnafiki si mwisho wake ni kusaliti.
Jambo. Ndio.
Unafikiri ataishia wapi na mnafiki?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mtu ambaye mko naye, mumekuwa naye vizuri, mnaongea kama vile tunaongea hapa na ndugu yangu, alafu tukifika kule mbele za watu, sitaki asikike namna ambavyo wanasikika hapa karibu yangu. Kwa nini?
Ama hautaki hata wajue kama tunajuana ama tuna mahusiano.
Sitaki aonekane. Ni unafiki.
Hiyo ni unafiki.
Tuache hizo tabia.
Na mtumishi wa Mungu ameongea jambo hapa ya kwamba unakuwa na ndugu yako na mumeanza safari pamoja, mumekula pamoja, mumevaa pamoja, wengine wamelala kitanda mmoja, alafu huyu akatajirika mbele ya mwingine na akafanya huyu asiwe tena rafiki yake ama asiwe tena wa karibu yake kama gisi ilivyokuwa zamani.
Hiyo ni aina ya kukuonesha ama hiyo ni kitu ya kuonesha ya kwamba huyu ndugu alikuwa mnafiki, hakuwa rafiki wa kweli. Sababu rafiki wa kweli yule ambaye si mnafiki, ama mtu ambaye si mnafiki, atakumbuka wakati yote mlikuwa pamoja na atatamani akubebe hata sehemu ambapo ipo, hata kama ni mugluar. Samani kufungulwa hapa, unajua katika mambo ya siasa kuna ndugu ambaye anafanya vema katika mwingine wa Burkina Faso wanamuita Ibrahim Traore. Kuna rafiki yake walikuwa wa vijana, unapoona picha walikuwa kweli wanafanana, hawafai kwa ile muda, lakini unapoona katika utukufu wa Captain Ibrahim Traore unakuta ule ndugu pembeni yake, ni kusema ameelewa ya kwamba huyu ndugu si munafiki, yule ambaye atanibeba katika utawala wake. Kuna watu wengine, mon pasteur, hawatakubeba katika utawala wao. Kwa nini? Sababu ni wanafiki. Mulitembea katika madhaifu, lakini anakuta mema, anaanza vuna, anakusahau. Ni aina ya kuonesha ya kwamba huku kuwa na ndugu ulikuwa na mnafiki, sababu yule ambaye ni ndugu wa karibu atataka nawe ufaidie kwa kila kyokyote kile ambacho anaweza kufaidia ndani.
Ubarikiwe sana. Nimependa sana hii pointi. Ukisoma habari za Daudi kwenye kitabu cha Samueli, Biblia inasema Daudi alikuwa na watu 400. Yaani walikuwa kama vile ndio jeshi ya Daudi. Wale watu walikuwa na shida, walikuwa wanadaiwa, walikuwa wananyanyasika, yaani walikuwa kwenye mazingira mabaya. Kwa hiyo wakajiunga na Daudi. Walijiunga na Daudi kwa nini? Sababu waliona nyota ya Daudi. Waligundua kwamba huyu mtu ana mafuta ya kuwa mfalme siku moja, na tukijiunga naye siku atakuwa mfalme, hata tusahau.
Ndio. Ndio.
Hivi kwa nini usahau mtu ambaye mliteseka naye?
Jambo mbaya sana.
Umekuta
Roho mbaya.
kabisa mtu mlisoma naye, mliishi naye vizuri. Inawezekana alikusaidia, alikupatia hata jibu, imekufanya wewe umekuwa na hiyo position. Unamkuta njiani unaanza kuongea Makiingereza, ma French, hautaki. Hapana, hapana. Unaona? Najua haiko kwenye pointi yetu ya unafiki, lakini pia sio tabia nzuri.
Sio tabia nzuri.
Ni unafiki. Mtu ambaye unamjua, onyesha kwamba unamjua.
Unamjua.
Kama humjui, basi haumjui.
Ndio.
Usijifanye mtu unamtambua alafu unaanza kujiuliza nilikuona wapi? Nilikuona wapi?
Na badili hata Kiingereza imekuwa pale, Kifaransa.
Hivi wewe ni nani tena? Unanifahamu vizuri baba.
Vizuri.
Kwa nini unitese?
Hiyo ni kukuonesha ya kwamba huyu ndugu alikuwa mnafiki, sababu ameanza kubadilika ili kwamba usiingie katika utukufu wake.
Yes.
Ndio maana kama mtumishi wa Mungu amesema historia ya Daudi ni historia nzuri ambayo tunaweza kujifunza hako. Sababu gani? Wale watu ambao walitembea na Daudi alipata utawala, na kumbukeni hata kama walikuwa wameua rafiki yake Jonathan. Jonathan alikuwa rafiki wa karibu sana na yeye, lakini alipopata utawala, hata kama alikufa, alikumbuka,
Akasema hakuna mtu aliyesalia katika
ndo wakaleta ule ndugu ambaye alikuwa mtoto wa kizazi ya huyu rafiki yake.
Mefibosheth.
Kwa nini? Sababu alitaka kuonyesha kwamba mimi siko mnafiki, ile upendo yangu niliyokuwa nao na ndugu huyu, hata kama hayupo mwanake aje afaidie.
Sasa unajua sisi wa Afrika tuna wametuelimisha pia vitu vingine ambavyo sio sawa.
Ndio. Yaani wametupakiza pakiza tu.
Unaona? Wanakuambia kama unaongea na mtu mkubwa usimwangalie usoni, unatakiwa uangalie chini.
Bustarabu, heshima.
Unatakiwa ukae pembeni, usikae nini na usi. Ngoja nikwambie, mnafiki wakati uko unaongea na mtu wakati wote, angalia macho yake, sababu macho yanaongea. Muangalie vizuri kwenye macho. Mtu maneno mazuri, maneno yake yanaonekana kwenye macho yake.
Ndio.
Ndio maana angalia macho yake wakati mtu yuko naongea. Zaidi sana wakati mtu yuko nakuambia maneno fulani ambayo ulitarajia kuyasikia. Mtu wakati iko na kufariji, wewe uko nalia, yeye iko na kufariji, ukwe unamwangalia. Kwa unamwangalia.
Ndio.
Angalia mtu mwingine, mimi nimewahi kuona mtu ananiambia maneno mazuri, unajua wewe wewe mtu mwema.
Mm. Mtu mwema sana.
Sasa hakujua kama mbele yangu kuna mira.
Mm.
Yeye hakujua.
Mm.
Mimi yeye iko nakaa pembeni hivi.
Mm.
Iko naongea. Ah, wewe. Kisha niko naona tu anabadilisha tu.
Sura, uso.
Anaongea nini? Kisha anacheka hivi. Anakuwa yani mimi kumbe namuona hapo kwenye mira.
Ay, ay, ay. Mm. Ndio maana tulisema ya kwamba mnafiki utamtambua kwa maneno ya kinywa chake. Ataongea vitu ambavyo hamaanishi, ataongea vitu ambavyo mdomo inaongea lakini sio kinywa inaongea. Ndio maana mtumishi wa Mungu amesema watizame machoni wanapoongea na wewe. Na kuna wengine wanaweza kupretend, ana pretend yani nimewahi kuona mtu mmoja hivi analia, machozi yanatoka japokuwa anasema uongo.
Hey.
Yani kuwa makini.
Hey.
Mimi nafikiria jambo ambalo tunaweza kufanya kwa kujua hawa watu na kwa kuishi nao, sababu ni watu ambao wako katika society, hatutawakimbiza, hatutawaua. Ni kutaomba Mungu akupe hekima zaidi ya kujua na kuelewa.
Sasa hawakulia. Hawakulia.
Analia, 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 unafikiria kwamba
Basi wewe unafikiri Yusufu walimfunga kwa nini?
Mm. Oh, oh.
Yaani mke wa Potifa anajua kwamba yeye ndo alitamani kuzini na Yusufu.
Mm. Kijana wa baba.
Unaona? Alafu analia.
Mm, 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 mm,
Alitaka kunibaka, analala chini. Potifa yeye mwenyewe anasema ya huyu Yusufu akasikia hasira.
mm,
Kuwa makini sana na watu wa kulialia haraka haraka.
mm, mm,
Kuwa makini sana. Na mimi hii tunamalizia hapa.
mm,
Mimi nawaambiaga wakaka, wa ndugu wapendwa, wakati unataka kuoa binti, unataka kuchumbia mwanamke, nyie wakaka wa makanisa, nyie wakaka wa kiroho,
mm, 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 mm. Ah, wakiwa makaya.
acha kudanganyika kusipenda mwanamke sababu eti ni wa kiroho.
Mm. Mm. Sababu yuko kanisani.
Unadanganyika, unadanganyika. Wale wadada wale wa makanisani wengi wako mle makanisani, sio kwamba amekuja kumtafuta Mungu, amekuja na shida zake.
Mm.
Amejua kwamba makanisani kuna wanaume wanaoa, wanapendaga mtu ambaye yuko serious, anaomba.
Mm. Mm. Mm.
Sababu wengi mimi nimewaona.
Mm.
Mimi hawa dada wa maombi maombi, niko maombi ya siku 7.
Mm. Mm.
Oa mwanamke, hapana kuoa muombaji au mtu wa kiroho.
Ndiyo. Mwombaji. Eh,
Mwanamke, angalia nje wake, unaona ndio ni mrembo, ni mzuri.
ndio.
Sababu wengi wamejificha na hizo tabia mbaya, uchawi, tabia mbaya unamuingiza nyumbani kwako.
Mhm. Mm, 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 mm.
Unajiuliza, ninaishi na pepo, naishi na binadamu.
Naishi na mtu. Ndio maana tuko naongelea na hapa tuko naomba kama watumishi wa Mungu, Mungu aondoe miongoni mwenyu aina ya wanafiki, zaidi sana wale ambao wanajifanya marafiki.
Yes. Yes.
Ngoja tuongee hii mada ambayo mtumishi wa Mungu amegusa. Mtu ambaye yuko kanisani lakini moyo wake hauko vile ambavyo ipo, anaonesha yeye ni muombaji, mpiga nzenze. Kuna wale ambao wakujazwa na pendo. Unajua pendo, pastor?
Yeah.
Yaani anapiga pendo, anarusha, anazungurusha. Unafikiri nimepata?
Mimi wale hawanitishiage. Mimi hawezi kunitishia na maombi.
Kumbe umepatikana. Alafu ngoja tuongee juu ya hawa wanafiki kama na hawa pastor. Siku hizi watu kwenye mahusiano wengi hawaposti wachumba wao ama hata wake zao. Ameoa lakini hawezi kumposti mke wake, hawezi kumposti mume wake, hawezi kutembea na mume wake ama mke wake wakibanana mkono. Yani wanaishi tu maisha yao ya ndani tu ya nyumba. Unaongeaje kwa hiyo?
Kwa hiyo mimi kuna vitu viwili.
Mm. Mm.
Kwanza nimesema hapa, tumeongea hapa mbele kwamba watu wengi maisha yao imeharibika sababu waliishi na wanafiki.
Ndio.
Watu wengi relationship zao ziliharibika sababu walishirikisha wanafiki.
Ndio.
Ukamwambia mambo yako, ukajua ni rafiki, kumbe ni mnafiki, akakuharibia uchumba.
Mm. Mm. Mm, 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 mm. Mm.
Huyu alikuwa ni mchumba wako.
Mm.
Unakuja na dada, umekuja unaambia rafiki yako nisindikize niende kuona mchumba wangu.
Mm. Mm.
Alafu wakati umemtambulisha, kesho unamwona yeye ndio yuko na ule mchumba wako.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana Yesu mwenyewe yuko nasema muwe kama nyoka katikati ya mbwa mwitu, sababu wale wamejivalisha ngozi ya kondoo.
Eh. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna kila kitu Biblia kunasema hata kwenye Mhubiri sura ya 3, kila jambo na wakati wake.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuna muda ambao mimi naweza kukushauri ficha mahusiano yako, Sababu ukionyesha onyesha saa hii, wanafiki watakuingilia, vitu vinaharibika.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Wanaharibu. Mm.
Ficha. Lakini pia usijifiche sasa wewe. Unajua kuonyesha mtu kwamba uko na mtu sio lazima kwamba umposti.
Mm.
Lakini hata wewe kujiposti yako inaweza kaonyesha kwamba wewe uko una mtu.
Uko na mtu. Sasa pastor, unajua watu uko unaongelea unafiki na tumesema ya kwamba maisha ya wengi imebomoka, imeharibika, imefeli, hasa wamekutana na wanafiki katika maisha yao. Na katika hii jambo ya mahusiano hii, kuna mtu pastor anaweza kuwa ana wabinti wengi, yani ana wasichana wengi, wachumba wengi, alafu hatakagi aoneshe, sababu hata akionesha hataki kuonesha, sababu we wote hata waonesha.
Wachumba wengi.
Kwa hiyo alafu hiyo njia anasema naficha huyo. Je, unamwongeleaje huyo? Sio mnafiki kweli?
Ni unafiki.
Mm.
Mimi nimewahi kufanyia counseling dada moja.
Ndio.
Hii mfano naitoa sababu yeye mwenyewe anajua na ameshabadilika, haiko tena kwenye hiyo tabia.
Mm. Mm. Ndio.
Lakini huyo dada akaniambia iko na wachumba 11.
Mm.
Yaani timu ya football, wachumba tu.
11 timu wachumba tu.
Sasa ikawa siku ya Valentine Day.
Mm.
Yeye akaandika pale happy Valentine, my Valentine, my everything, my number one, akaandika pale maneno mazuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hakuidentify ni nani.
Mm.
Na alafu hii siku kuna system ya kutag.
Mm.
Akatag kila mmoja. Wewe hawezi uona kama alitag mwingine, unajiona wewe tu na unajiamini kwamba ni wewe.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe ameweka hivyo, hakuweka mtu, hakuweka picha ya mtu sababu anajua ni wengi sana.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo ni tabia mbaya. Hiyo ni tabia mbaya.
Mbaya kabisa. Mm.
Mimi nafikiri ya kwamba kuwa mkweli ya kwanza sio tu kile ambacho utaposti, lakini ni wewe kwanza kuwa mkweli kwa wewe mwenyewe.
Mm. Mm. Ndio.
Unaona, il faut être vrai envers soi.
Mm.
Kuwa mkweli kwanza kwa wewe mwenyewe.
Mm.
Usijidanganye, usiishi maisha feki. Kuwa wewe.
Mm. Mm.
Kuwa wewe, jionyeshe wewe, madhaifu yako watu wayajui, na nguvu yako watu wayajui, ili wakusaidie.
Wewe watu wajui, watu wajui. Mm.
Acha kujifanyisha, kupretend.
Kupretend like mm.
Hapana, hapana.
Mm.
Yaani ukijisikia kupost mtu wako, post.
Mm. Post. Mm.
Na ukijisikia mimi sipendi, napenda maisha yangu iwe confidence, sio pia vibaya.
Mm. Ndio.
Sio vibaya sababu mimi kwanza sishauri watu.
Mm.
Mimi na post mke wangu wakati wote, na ndio maana nimevaa hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nikikutongoza usifikiri kwamba niko nakwambia kweli, nakudanganya sababu I'm married.
Mpete. Ni ndio.
Alafu kwa mfano mtoto wako, mimi sishauri watu kuposti watoto.
Mm. Mm. Mm.
Mimi siwezi kushauri una mimba, una ujauzito, uposti ile tumbo pale.
Alafu post. Ngoja tuongelee hiyo jambo sababu tunaongelea unafiki.
Hapa.
Je, mtu kuposti tumbu ndio inaonyesha inaonyesha nini sasa?
No, ni fashion tu, ni kuchanganyikiwa tu, ni vurugu tu za dunia.
Ni changanyiko.
Ni vurugu tu za dunia tu.
Watu wanakopi kopi. Haya, kuna hii jambo ambalo tuko tunaongelea unafiki. Mpendwa, nataka unifuate kwa makini. Unajua kuna wale watu ambao mimi naweza ruhusu kiwango fulani cha uchumba wanaweza kuonesha wachumba wao ili kwamba wasiingiliwe na changamoto. Mimi sishauri uchumba kujulikana watu mbili peke yake, mchungaji. Tunachumbiana, lakini binti na binti ndo wanajuana, wengine hawajuane, inakuwa siri. Uchumba kama na ule unalitaka changamoto. Unaweza kuona huyu binti ana 11 team kama kisi ulivyosema, alafu mume naye ana 11 another team ya wanawake, alafu wanadanganyana. Lakini kama siku tu moja ataposti alafu anaondoa ama anatembea naye kanisani, sijaona kosa mimi. Alafu akosi mimi kosa ambao ninaona hiyo ya kufanya sa kawaida, unaenda kwa huyu unamtembeza hapo, unamweka sehemu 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 na hamjakamilisha mipango yenu, pengine hiyo ndo inaweza kuleta changamoto.
Mimi nawaza kwenye mambo sema lifestyle, kila mtu ana lifestyle yake.
Mm. Ndio.
Yaani kila mtu anaweza kufanya tu, lakini kikubwa sana na ya maana sana ni kufanya kitu ya kweli.
Mm.
Mwingine hana feeling ya kupost, lakini tu sasa unajua hii mitandao imekuja leo.
Mm.
Ndio.
Unaona, imekuja leo, haiko maisha imeanza zamani kabla ya mitandao.
Ndio. Mm.
Wazazi zamani, namna ambavyo wazazi wetu walikuwa wanachumbia, baba wa kule alizaa kijana na huku alizaa binti, wazazi wameongea, mnaoana.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, kwa hiyo uko naishi, kumbe baba yako anajua utaolewa na nani. Kwa hiyo dunia gisi inavyoendelea na lifestyle pia inabadilika.
Mm. Mm. Mambo yanabadilika.
Kwa hiyo kila mtu unaweza ukadefinir namna gani unataka kuishi kwenye relation yako, lakini kikubwa sana kuwa mkweli, sois vrai.
Ndio. Ndio. Mm. Vrai. Faut pas vivre in copie. Unajua pastor, hiyo jambo unaongelea, wanafiki hawakuwake wao.
Yes.
Yaani mnafiki ana uwezo ya kujifanya.
Mnafiki hajawahi kuwa yeye, ana fake life.
Yaani wamoja wanamjua ni mstaarabu, lakini kuna sehemu wanamjua ni mtu wa vurugu. Yaani anaonesha vitu ambavyo haiko. Mpendwa katika Bwana, wewe ambao unaitufuata, hii dunia unaishi limoja peke yake, hakuna kopi. Yaani usifikiri ni kuwe huyu alafu nitakuwa huyu. Kuwa wewe, usimwogope mtu, muogope Mungu. Hata una ubaya wako, heri watu wajue ubaya wako ili kwamba pengine wakusaidie. Pali watu wajue wema wako, japokuwa wewe ni mubaya, hautafaidika na kitu kwa hiyo jambo.
Tumekushukuru sana kwenye lifestyle, sababu Bienve Ministries ina vipindi ambavyo viko tofauti tofauti.
Ndio. Mm.
Leo tu hii ni kipindi ni lifestyle, ya kuishi katika society ili uweze kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako.
Mm. Ndio.
Lakini pia tuna kipindi ambayo inaitwa God's Time, muda wa Bwana.
Mm.
Tunakuwa tunaingia kindani ya mafundisho mbalimbali.
Kinanga ndio.
Kwa hiyo kwenye lifestyle yetu, Mungu akubariki kwa kushare.
Ndio. Mm. Ndio. Ndio.
Naamini ya kwamba ukifuatilia mwanzo hadi mwisho kuna kitu kitakusaidia ili uweze kuishi vizuri na kutimiza mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Natamani tu tuweze kuomba kwa ajili ya mtazamaji wetu.
Mm. Ndio. Ndio.
Najua tunaweza kuongea mengi sana, lakini maombi inaweza kufanya kwamba yale ambao hata mwenye atafata dakika moja iweze kumsaidia na iweze kubadilisha maisha yake.
Ndio. Mpendwa katika Bwana, tunakushukuru kwa hii muda ambayo umekubali kupitisha na sisi. Maombi yetu ni kwamba usikutanane ama Mungu akuondolee wanafiki, sababu ndio ilikuwa mada yetu ya siku ya leo.
Yes.
Lakini hatutachoka pale, tutazidi kuwaombea sababu tuna hiyo mzigo ya kuwaombea ili kwamba mfanyikiwe katika mambo yenu. Ndio.
Basi tuombe Mungu.
Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki.
Baba, kwa uweza wako tunakushukuru maana uko mwema. Tunaombea mtazamaji ambaye yuko anatutizama ili kwamba Bwana umuondoe katika milango, katika mahusiano ya wale ambao wanafiki kwa maisha yao.
Asante sababu mtu mmoja atasaidiwa na maisha yake hayatabaki kama yalivyo. Ninakusihi Jehova, huyu ambaye ametazama hii kipindi umuepushe na watu wabaya, uweke mbali ya njia yake watu wote wabaya ambao watakuja na lengo ya kuharibu maisha yake.
Bwana, ufanye kwamba awe na akili na hekima ya kujua na kuelewa, ili kwamba Bwana afanyikiwe katika mambo yake.
Mungu, ninamkutanisha leo na watu wazuri ambao watamsaidia kutimiza destiny yake.
Tunamuondoa katika watu ambao ni wabaya.
Utukufu ni